Mimba ni yangu.
Wewe ulimpea?
Nilimpatia mimba.
Eh.
Because sasa yeye mwenyewe nilikuwa nikijaribu kumwambia tutumie protection, lakini akasema kwa sababu ananipenda mimi nikasema kaende kaende.
Ona yenye ulijiletea.
Hello guys, maswala kama Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kwa tunafaa, mnajua kenye tunafanya guys. Unajua mnakumbuka daktari alipunish mama ya Sarah alafu pia baba ya Evans, unaelewa, wakapewa siku 2 warudishe logbook na title deed. So wewe unajua ulikuwa na title deed alafu pia mzee alikuwa na logbook, unaelewa? So before that kuna mambo ilitokea kidogo, ndio maana nimewaleta hapa hivi. Na pia unajua siku 2 zimeisha, unaelewa? So ndio maana nimewaleta pia mkuja na mzae, tusikie kama mmekuja na hizo vitu zenye mliambiwa mkuja nazo, si ndio? Yeah, so kuna mambo yametokea, nataka ule atawaelezea kidogo mzae, alafu tatuambia ukweli. So mtu asidanganye, unaelewa? Na kama kuna kichwa ngumu pia kidogo, sisi tutaleta daktari. Uko aje kwanza?
Niko msalama.
Uko salama? Haya, mzao uko aje?
Niko salama pia.
Uko salama? Naona sasa una zile bango, uliogopa daktari?
Sana. Nilitii daktari nikatupa. Yeah.
Sawa, uko aje bro?
Niko poa.
Uko fiti? So mzae, wapi logbook?
Logbook iko na huyu. Logbook uko nayo.
Wewe ndio ulimpea ama alitoa wapi?
Mimi unajua wakati mambo ililipuka na ikakuwa mpaka daktari akaona mpaka na the third eye, sijui ni macho ya tatu. Akaona nilikuwa nikidilidali. Aliona iko kwa bag mahali na huyu alienda akachukua logbook. So yeye anajua mahali logbook iko.
So ile siku yenye daktari alisema huyu alikimbia akaenda akachukua hiyo logbook.
Alienda akachukua.
Alienda akachukua?
Eh.
Oh.
Na ako na yeye ndiye anajua.
Haya. Wapi wewe title deed iko wapi?
Niko nayo. Yeah.
Umeleta upe Sarah.
Niko nayo.
Iko wapi? Si ulete upe huyo.
Kwanza sitapeana kwa sababu msichana wangu ako na mimba, kwanza nijue haki ya mtoto wangu.
Hiyo inatuhusu aje? Mi nataka nyumba yangu na title deed. Mi sitaki kujua mambo.
Hiyo inahusiana na nini na mimba? Title deed na mimba.
Hebu atuelezee hiyo logbook.
Hii inahusiana nini na vitu za Sarah?
Ndio hata mimi nasema hivyo.
Mrudishie Sarah vitu zake.
Haina shida. Wewe vile uko na logbook, we tafadhali rudisha logbook.
Logbook nitarudisha.
Because logbook inahusianaje na mimba? We rudisha logbook. Ndio hii story ishe because daktari juu tusipotii daktari
Arudishe.
Atarudi hapa.
mambo itakuwa mushkil. So mimba ihusiani na logbook. So we tafadhali rudisha logbook, hii story tufunge hii chapter.
Tumalizane.
So unataka nirudishe logbook? Ndio nilelee mtoto juu ya miti ama?
Kulea mtoto.
So mimba ni yako?
Mimba ni yangu.
Wewe ulimpea?
Nilimpatia mimba. Because sasa yeye mwenyewe nilikuwa nikijaribu kumwambia tutumie protection, lakini akasema kwa sababu ananipenda mimi nikasema kaende kaende.
Ona yenye ulijiletea.
You are mad. Wewe ni mwendawazimu.
Wewe. Uje ilifai kwa one time, si ndio? Wewe ukaweka njaa. Hebu sasa shughulikia huyu, sijui venye ata survive but wewe mshughulikie.
Atanioa nikuwe mama yako.
Ati?
Yes.
Hebu sikia huyu.
Kitu anasema.
You are mad.
Mamake aje?
Akikuita mam, atakuwa akikuita mam.
Na si ndio huyu mamake hapa?
Mtoto hatalelewa kwa miti. Hivyo ndivyo nimesema. Hatalelewa kwa miti juu. Hii mimba lazima itashughulikiwa. Hii mimba lazima itashughulikiwa.
Hatutaki kujua.
Itashughulikiwa. Asante sana mzee.
Acha tuambie venye atashughulikia.
Haina shida. Mimi wewe nitakutafutia nyumba. Hata kama ni single room, nitakutafutia nyumba.
Mtoke kwangu.
Ulinipatia mimba kwa single room.
Wewe.
Ulinipatilia mimba kwa single room. Na ka single wewe takiria kanua we.
Utaenda kwa single room. Utaenda kwa single room, tulia.
Funga mdomo pia wewe nisikuslap.
Single room.
Hebu ondoka kwanza.
Mzae.
Nataka kujua haki ya mtoto wangu.
So hiyo nyumba, hiyo mimba alikupea mkiwa wapi? Kwa nyumba ya Sarah?
Alinipatilia mimba kwa single room. Are you mad?
Kwani hebu nikuulize, kama sasa nyumba tushatokeana na vile daktari hapa ameleta kila kitu lazima ikuwe wazi. Na hiyo nyumba tumetokeana nayo because tusipotokeana nayo bado tutapata punishment. Sasa wewe do not despise the days of small beginning. Wacha tuanzie mahali tulee huo mtoto because umuhimu ni wewe ukue ni kuweke vizuri upate nyumba mahali tutalea watoto.
Na hata kuja kwangu, hata kuja kwangu.
Eh?
Haezi kuja kwangu.
Kwa nini?
Haezi.
Si alikuwa anasema ataenda Mombasa ati amtoe huyu huko.
Haezi kuja kwangu. Haezi.
Bibi yako.
Unajua huyu ameenda akafukuza Sarah kwa nyumba yake. Unaelewa? Anamwambia ndiye anafaa kukaa hapo juu ako na mimba ili anafukuza Sarah nje.
Mimi sina mimba.
Unaelewa?
Hebu mshughulikie.
Sasa wewe mbona mnafanyia mtoto wenu hivyo?
Nataka huyu ni mtoto wangu sikatai, lakini hii mimba lazima ishughulikiwe.
wako huyu.
Mzee, hivyo umesema ungeongea kama wazee 20. Sawa? Vitu hatukatai tutarudisha, lakini huyu msichana awekwe kama queen, ni wangu. Yes.
Mtoto ni baraka.
Mtoto ni baraka.
Wewe pia una support.
Mambo imeisha.
Una support.
Mambo imekwisha.
Mambo imekwisha.
Hata kama ni kukuwa na bibi wawili, nitakuwa na bibi wawili.
Hallelujah.
Una hata una aibu.
We shall see.
Mwambie hivyo.
Una aibu.
Bibi wawili aje?
We shall
Huyu kijana atakuwa akimuita mamu mdogo.
Eti
Na wewe sasa
Yeah.
we
ukuwe tayari ujue ya kwamba
sijui malitoana na
we
huu ni mama wa kambo.
huyu mama huyu.
Huyu mama ndiye kusema.
we shall see.
Wewe
We shall see.
Huyu mama ndiye kusema, nimekuambia hivyo.
mzae.
Msichana wangu atawekwa kama queen. Hii mimba imefanya mambo ikuwe zuri.
Hebu nyamazisha mama.
Hata naomba huyo daktari akuje tupate usaidizi. Hivyo ndivyo nimewaambia.
Venye mlitafuta
Yeah.
Hebu nyamazisha.
usaidizi.
Venye mlitaka usaidizi, hata mimi naomba usaidizi kwa mtoto wangu.
Haya, acha ongea.
Mtoto wangu.
Ongea.
Mnaongea sana. Mzae, sijui malitoana na huyu mama, eh? Plus wewe pia uliweka njaa.
Umeongea kama wanaume 20.
Kuweka nini?
Shughulikia huyu, sijui hata simjui.
Unamuita huyu mama unaona kama anakaa mamako, sura mbaya.
We hata una kazi, wewe ndio utafute kazi umweke kwa single room. Hakuna kitu kama
Toke kwangu.
You are mad.
queen kwetu. Hakuna kitu kama queen kwetu.
Atawekwa kama queen, hivyo ndivyo nimesema.
Umesikia? Hakuna kitu kama queen.
Hii mimba ya mtoto wangu itashughulikiwa vile ilivyo.
Hakuna kitu kama queen.
Venye wale wengine wanashughulikiwa, hata sisi tutashughulikiwa.
Haya, sawa.
Hakuna kitu kama
Yeah.
Sawa.
queen.
Sasa mbona hii story mlikuwa mnaficha kutoka kitambo? Si mimba naona imekuwa kubwa. Mbona mlikuwa mnaficha?
Unajua wakati tumekuja kujua ukweli ni wakati msichana nimeona ameanza kugrow. Kuangalia nikamuuliza msichana ni nini? Akaniambia mama wewe relax. Mimi niko na mimba ya nani? Nikastuka.
So mimba umejua sasa hii ndio wamepewa?
Nikamuuliza, nilikuwa nimejua mbele walikuwa wameonana.
Title deed iko wapi?
Title deed mimi niko nayo.
Mbona hutaki kupeana?
Sitaki kupeana kwa sababu msichana wangu hajapata haki.
So nani anafaa kumpea haki?
Anafaa apewe haki na huyu mzee juu ndiye mwenye kumpea mimba. Yeah.
So sasa mambo ya logbook na title deed inaingiliana wapi na vitu za Sarah?
Na mimba yake.
Na hizo mimba?
Mko na maswali mingi? Mko na maswali mingi. Mimi nataka haki ya mtoto wangu.
So Sarah ndiye anafaa kumpea haki ama ni mzae ndiye alimpea mimba?
Ni mzae na naongea mambo na mzae na hii mimba ya mtoto wangu.
Na sasa mbona saizi mnasema kuna mimba, ile time nyingine mlikuwa mnasema hakuna mimba ya mzae?
Tulikuwa tunajua ako na mimba, lakini venye saa hii mzee ameruka.
Ameruka aje? Amesema hataki kuprovide ama?
Sasa usikii msichana anapelekwa sinko. Sasa hebu niambie, huyu msichana wangu ni wa kukaa hizo nyumba ndogo ndogo?
Kwani single ni nyumba?
Kwani hiyo ni shida gani?
Ati nini? Mnasema nini?
Single ni nyumba.
Mi nataka nyumba yangu. Sitaki kujua mambo ya mimba yake hapo.
Sasa si huyu ni msichana wako, mbona unatesa msichana wako?
Sikuwa hapo ukipewa mimba, nilikuwa hapo.
Wewe unaweza toka kwa hiyo nyumba yako ukakae kwa single.
Utatoka. Ulinisaidia kutafuta pesa kujenga hiyo nyumba.
Hey.
Imagine.
He, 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 he.
So wewe unataka aje?
Kenye nataka logbook nitarudisha under one condition. It's either mzae anioe anipeleke kwa hiyo nyumba ya Mombasa juu mimi sitakaa single, ama unitafutie nyumba.
Hapo sawa.
Na it happen.
Sasa
We.
Mzee, hii mimba mlipata aje?
eh?
Mlipata aje hii mimba mkiwa na yeye?
Wajua ndugu yangu, amani zamani. Na mwanaume msichana akimpenda na amempenda. Nilijaribu kumonya, nikamwambia ya kwamba mimi niko na bibi na nikimpatia mimba saizi itakuwa shida. Nikamwambia tumie protection. Akakataa katakata, nikamsii mpaka nikamrai. Akasema sweetie, aki mimi napenda tu nyama kwa nyama.
Shida alijiletea mwenyewe.
Haya, na vile mimi ni mwanaume, mimi nani? Ikishasimama,
Unaona sasa?
Wewe.
ndede ndede.
Sio venye unaongea ujinga.
Ona ujinga yenye anaroboka. Eh?
Mzae.
Ona vile anatema ujinga.
Una vitu amefanya.
We mzae.
Hizi ni vitu gani sasa mnaongea?
Hii kitu ilifaa ikuwe one time thing, eh? Umeweka njaa sijui ni nini umeweka. Juu saa yako na ball, we mshughulikie. Sawa?
Asante. Ama nipeleke kwa nyumba ya mama yako.
Hakuna nyumba mamangu wewe.
Hapo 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 ndio tuko. Hapo ndio tuko. Hapo ndio
Kwangu.
We endelea
tuko.
Ampeleke alafu.
Kwangu no.
tukiota, endelea tukiota.
Kwangu no.
We mzae shughulikia huyo.
Ajue mahali anakupeleka lakini si kwangu na mtoto wangu.
Shughulikia huyo.
Kwa hiyo nyumba ya Mombasa ndo ndakuja, ama uongee naye nitafutie nyumba.
Sasa mzae ambaye apewe huyu logbook. Juu story ya mimba haihusikani.
Si ni wewe ulichukua ukapeana
Sasa wewe fanya hivi. Wewe fanya hivi. Sweetheart. Sweetheart.
Acha kuitana si tu hata hapa.
mbele ya watu
Sawa.
Eh?
na bibi yako ako hapa.
Yes.
Mimi niko hapa na unamuita sweetheart.
Yes. Yes.
We mnapiga.
Hiyo ni nini?
Wakati ulisema ya kwamba sawa, wakati ulisema ya kwamba sweetheart, tufanye tu hivyo hivyo na ukapata mimba, wewe nitakushughulikia
Hiyo ni madharau gani? Wewe.
Pinky promise.
nyumba, hata kama tumepata single room, mradi mtoto alelewe vizuri.
We shall see.
Je, hebu nikuulize, tuseme ningekataa na niseme ya kwamba nikatae mimba na hata nyumba kushughulikia mtoto, ungesikiaje? Ama nitafute mahali ambayo tunaweza lelea mtoto? Juu mimi saizi mimi sina kitu, ni ile tu ninajaribu kujikimu ili at least usione ni kama mimi mwanaume mbaya, hata kama ni hiyo single room.
Ukinyonya asali ulikuwa unajua una kitu.
Hiyo ni shauri yenu.
Ukimpea
Sitaki kujua.
Wewe mama, sija kuongea na wewe, ninaongea na Wewe mama, sijaongea na wewe.
Lakini kwangu hapana. Huyu ni mzee wangu. Ni mzee wangu, niko na right.
Wewe ni mzee wangu na mbona unanidharau?
Niko na right. Ah, niko na right. Na kudharau ama vituko zenye wanafanya. Ujinga yenye unafanya ndio inafanya. Ungekuwa mzee mzuri singekudharau, lakini hii ujinga yenye unafanya hapa nikose kudharau. Wewe
Wangu anasaidika ama asaidiki? Mtoto wangu anapata haki ama apati? Hiyo tu.
Mimi ndio nahitaji haki. Mimi ndio pia ni mtoto wako.
Salimia mimi mzee.
Hakuna.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini nasema cameraman?
Hakuna. Lakini si kwa shamba yangu, si kwa nyumba yangu.
Wachana na watu. Wajua kwa nini nasema atapata haki? Hata wewe ndugu yangu shwali. Mtu kama ameshaitikia responsibility na hajakata na labda mapato yake iko chini na labda hawezi kujikimu, lakini ameona ya kwamba badala ya kutupilia msichana na kutupilia mtoto, ameona angalau amtafutie hata kama tutafute ka single room ili aweze pia kukua comfortable na mtoto pia akuwe comfortable.
Wewe na hiyo single room yako utajinyongea kwa hiyo single room.
Single room.
Huwezi nikulia kwa mansion huwezi nipatilia mimba kwa mansion alafu unaenda kuniweka kwa single room.
Single room Single room.
Anaenda, kwani ni wewe unalipa?
Anaenda kwetu.
Anaenda nini? Kwenda kwa baba yako kwanza, enda kwa mama yako. Enda kwa mama yako nyang'ao.
Sarah ataonekana na kwangu hataonekana.
Haya, enda kwa mama yako.
Yes, niko hapa kwa mama.
Hata si kwa mama yako ndio huyu. Huyu ni baba yako na huyu ni mama yako mdogo. Huyu ni mama yako mdogo.
Ninaolewa huko.
Acha unapiga kelele.
Cameraman. Cameraman. Nataka ufunze huyu kijana ya kwamba baba
Hapana, wewe usha misbehave.
Ngoja, haina shida.
Misbehave, tulia.
Baba akisha baba yake ngoja baba yake akishapata mwanamke, hata kama nimemuoa ama sijamuoa, huyo sasa ni mama wa kambo. Na wewe pia unafaa uitikie.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hivyo ndivyo iko. Hivyo ndivyo iko. Huyu unamuita, huyu atakuwa ukimuita mamu mdogo. Upende usipende. Upende usipende.
Anaenda kwa single room.
Nimeparara.
Ameparara.
Na hata una adabu. Hata una adabu.
Hebu angalia, angalia huyu ni mtu ameparara.
Mwende huko muishi single room, lakini si kwangu.
Ananiambia mimi nimeparara huyu.
Haujaparara.
Wacha
Are you mad?
Wewe
Si matusi.
Wacha kumpiga. Wewe wacha.
Unatusi mama yako wa kambo. Huyu ni mama yako, you need to respect her.
Mama unasema vitu kama hizo.
Mama kambo ni nini?
Kitu kama hiki, angalia tu. Angalia tu. Kijana, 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 angalia mali safi.
Huyu mama yako amefika menopause. Unaweza nilinganisha mimi na hii sura mbaya ya mamako?
Single room.
So mzae,
Unaweza nilinganisha na hii sura ya mama?
Mzae atausha shamba, mukae kwa rento. Msichana wangu akae maisonette. Mpende msipende.
Siendi rento.
Juu mimba ilipatikana kwa mansion, ufai kukaa single room.
Yes.
Siwezi kaa huko.
So ndio maana ulifukuza huyu.
Nyumba yangu.
Unaona venye huyu mama anapenda pesa na Wewe unaenda kwa single room. Hiyo mansion si yenu.
Unaota mchana.
Wewe ndo unaota.
Mnarudishia Sarah kila kitu.
Mwaka hiyo ingine mtakuja kunipigia magoti nyinyi familia mzima.
So tulete daktari.
Tuite daktari akuje. Akuje aseme ukweli pahali iko.
Sasa unataka ukweli gani?
Nataka ukweli kama mimba watashughulikia hii Si ya Sarah.
Sasa mimba ni ya Sarah. Sarah ndiye alimpea.
Hapana, mimba ni ya huyu mzee mwenye hii boma.
Mbona mmekwamilia kwa nyumba yangu basi?
Sisi hatujakatalia nyumba. Mzee amesema anaenda kurentisha, lakini hatutaki hiyo nyumba anasema. Tunasemea hapa mbele. Hataki kukaa nyumba ya single na ni mtoto wangu, hivyo ndivyo nimesema.
Ni tamaa. Unaona hii kitu yote ni tamaa. Hiyo tamaa, hii boma kuna kitu mnavuna, ni single room.
Tamaa itawapeleka
Nimekuambia huyu ana pesa atakupeleka.
Ndakugeuza.
Ana pesa atakupeleka kwa mansion.
Leta tu daktari. Leta, hao watu ni vichwa ngumu na unaona hatuelewani hapa.
Baada wewe uko ready huyo akwe bibi wa pili.
Siwezi kuwa ready.
Kwani tunahitaji ruhusa?
Na sitaki. Na sitaki.
Mzae.
Tunahitaji ruhusa yake. Hatuhitaji ruhusa yake ndio nikwe bibi
Wacha mzae.
Anaomba ruhusa ya nini? Anaomba ruhusa ya nini? Anaomba ruhusa ya nini? Unaomba ruhusa ya nini?
Wewe uko menopause, utampea nini ingine?
Wacha tulete daktari.
Wewe.
Tulete daktari.
Daktari akuje.
Mpandishwe mlete hizo vitu.
Ruhusa nikikataa ni hivyo.
Ati?
Sasa huyu si ni mtoto wako bwana. Mbona mnamnyanyasa?
Tamaa, huyu madha kuna tamaa sana.
So maadhe tufanye hivi. Hizo stories zenu zenye mnaongea hizo ni zenu, si ndio? Sasa simrudishe hizo vitu, mpe Sarah ama nilete daktari.
Mtarudisha.
Utarudisha?
Saki maswali.
Nataka
Saki maswali.
Nataka maswali.
Saki maswali. Ile kitu ilikuwa imenileta hapa kwanza ni kujua hii mimba kama inashughulikiwa.
Ndio upeane hizo vitu.
Nitapeana. Sina shida.
Itashughulikiwa aje?
Na wewe unasema aje?
Kubali atakutafutia single room.
Ni nitafutie kabla nirudishe hizo vitu.
Haya, mtumie pesa ya single room.
Eh?
Mtumie.
Huyu hata hana pesa.
Ati nimtumie?
Hana kitu huyu.
Mtumie pesa.
Wewe ndio utaka hiyo single room.
Kitu tutafanya wajua hii dunia hata kuna mali imesemekana ya kwamba sijui niseme aje, lakini nisema blessed are the peacemakers. Kwa sababu sina namna na mimi ni mzee na msichana amepata mimba na huyu pia ni bibi yangu na mambo imetokeleza vile imetokeleza.
So, nataka nifanye
So kitu ningesema ni kwamba wacha tusikizane. Logbook wacha tu tuwarudishie.
Haya. Leta.
Logbook ndapeana huyu mzee akinifanyia kenye nataka.
Usilie mtoto wangu.
Mezi nipeleka single room.
Kwani hebu nikuulize.
Siendi.
Wale ambao wanaishi kwa single room Si wanadamu.
Si watu.
Wewe enda Mombasa utafute kazi.
Si yeye aende akae kwa hiyo single room.
Nani?
Wewe ndio ukae hiyo single room.
Ni wewe ulijenga hiyo nyumba ama ni mimi?
Na si ni dada yako?
Si mimi ndo nilipata
Paka mweusi, hebu ninyamazie wewe.
Kutafuta hiyo pesa. We.
Unaita dada yako paka mweusi?
Nimemuita paka mweusi.
Mali ya Sarah inakuuma.
Anarusha matusi.
Mali ya sister yako inakuuma. Hiyo wivu uko nayo ni mbaya sana.
Itamaliza.
Hata inaweza ua mtu na itakunyonga wewe mwenyewe. Ona hasira. Ona vile amefura kama paka mweusi.
Nini na mutalamba lolo. Wacha nikuambie, msichana wangu anapata haki leo. Hivyo ndivyo nimesema.
So nani atafanya apate haki? Ni daktari?
Daktari ndiye atafanya tupate haki.
Daktari unajua atakuja hapa na Sarah atarudishiwa vitu zake.
Sawa.
So nimlete.
Na mimi cameraman. Kulingana na vile niliona punishment hapa na kujikuna kuna. Afadhali tu. Hiyo logbook irudi tu. Hiyo logbook warudishe tu. Warudishe.
Utaleta ama leta daktari? Utaleta daktari ama leta daktari?
Sitaki maswali.
Eh?
Sitaki maswali.
Acha tulete daktari basi, ndio?
Mlete.
Mlete.
Sarah, upewe ruhusa uende ukae kwa nyumba yako na upewe kila kitu yako.
Hebu nimuulize.
So stories za mimba mtasolve
Huyu ana huyu unataka kujikuna tena? Unataka kujikuna tena?
Si ni wewe ulipeana logbook? Si ni wewe ulipeana logbook?
Ya kupeana, si huyu ndiye aliiba.
Akaimba wapi? Si walikuwa na yeye, si ni yeye alimpee.
Kitu ilifanyika ya kwamba vile mambo ililipuka na tukajikuna jikuna hapa mpaka daktari akaona mpaka mali kila kitu iko.
Daktari
Sasa inabidi tutii. Yes. Inabidi tutii.
Kama peani walete daktari.
Kwa sasa tutajikuna mpaka siku gani?
Acha tulete daktari. Wacha tulete daktari, si ndio?
Please.
Alafu pia tusipojichunga hiyo kujikuna utapata sasa tumekuwa wendazimu tunakimbia kimbia kila mahali kwa mtaa. Kwa sababu sasa daktari ameenda akatutupia vitu. Tuache kukua vitu ngumu.
Tulete daktari, si ndio? Sawa.